Usawa, yani hata bado sijamuelewa bado lengo lake lilikuwa nini. Ina maana kipindi chote hiko kumbe alikuwa anataka kunitumia mimi bila mafanikio yoyote. Mapenzi gani haya? Kumbe ni yake kuniharibia mimi tu na Dashi. Sasa nimemuelewa. Ila atamlipa Mungu kwa alichonifanyia. Sina cha kukifanya, ila nitafanya chochote ili nihakikishe narudiana na Dash 9 kwa lolote liwe.
Lakini mama mbona naona kama bange. Au bange nini? Hii bange hii. Ngoja niende nyumbani kwa nikabadilishe nguo.
Habari mzee mwenzangu.
Ah, safi.
Kwema kabisa huko.
Kwema kabisa.
Da. Aise ndugu yangu, hiki kijiji sasa hivi kinaonekana kina matatizo.
Matatizo gani?
Yaani mwanangu huku nilipotoka nimeonana kijana mwanangu, yani sijamuelewa elewa. Sasa inaonyesha yule kavuta bange na zile bange zimelevya. Ananiuliza maswali ambayo sielewi kabisa.
Maswali gani? Nayo kijana ipoje ipoje?
Na mwanangu maswali alikuwa anauliza yule, eti ananiuliza Mabeseni ni nani wakati Mabeseni ndio yeye mwenyewe. Mbona hapo? Sasa yule mimi namjua yule kijana anaitwa Mabeseni. Na yule kijana ana vijana wenzie. Wanakaa wanapenda kukaa maeneo pale kijiweni pale ambapo ukipita katika kwa mzee Ali pale, ukileta duka la mpato hapa kati hapa, kuna mkorosho pale. Pale chini ndo anapendaga sana kuketi na wale.
Au wezia au yeye mwenyewe ana vinywele vinywele hivi.
Huyo kijana yeye vinywele ana. Ila anamwezia sijui anaitwa. Wanamuita kama Samurai, si Samurai, sijui saba, huyo ndo ana vinywele. Na wale vijana wana mtindo mbaya na wana mazingira magumu katika kijiji, sababu wao hicho kijiji wanakifanya kiende ovyo.
Hapo hapo. Hao vijana tunawatafuta. Maana hao vijana wamempola mjomba wetu simu.
Wamempola mjomba wenu simu?
Yeah, wamempola mjomba wetu simu. Sasa ninawatafuta. Na mwenzangu ameniambia wanakaa sijui Uongundini, lazima tutawatokea. Ngoja nimtafute Shinaini, nikishakumpata lazima niwatokee.
Basi bali haina shida. Mimi sasa naondoka huku. Afu kama utakuwa unafuatilia ukiwakosa basi tutaonana ili nikuelekeze zaidi.
Sawa.
Poa, haina shida.
Poa.
Yaani hapa yenyewe umeniwahi, nataka niondoke sasa hivi.
Ai, na wewe kwa misafari kila siku nikija hata sikuoni mwenzangu.
Shoga yangu kula unanipa wewe nikae hapa chini au?
Tuachane na hayo. Mimi hapa leo nimekuja na uchumi, yani nataka nikupeza chini chini.
Usiniambie shoga yangu, ngoja nikae vizuri maana ubuyu wa moto moto unakuwa vizuri kumung'unya. Una joto.
Si unanijua siishi maneno.
Mwanangu, kuhusu yale mazingira yale ya uganga.
Uganga?
Kwani nilikuwa sijakwambia vile?
Mimi hujaniambia, na maana unaniambia hizo habari unanistua.
Niliongea na yule jamaa yule mjeisani yule. Kaniambia kwamba kutokana na hizi issue zetu tunazopiga tuwe tunapiga na kwa mganga.
Ndio.
Kwa hiyo mganga kanielekeza yupo maeneo hapo, kata hapo, sehemu mtaa wa kwanza hapo, wa pili pale kuna nyumba fulani hivi nyeupe nyeupe. Kaniambia pale ndo anapokaa mganga. Kutokana na issue zetu, yani twende pale kwa mganga atuelekeze mazingira yote, atupe kidogo na kinga kinga dawa dawa, afu tuwe tunapiga issue kama kawaida mwanangu.
Sasa hana shida, tuondoke zetu.
Tuondoke.
Ah, hamna shida.
Unajua mganga yule.
Yaani hapo nyewe yani mimi sipoi hata kidogo udugu. Yaani huo ubuyu wenyewe nilivyouona. Hey. Nahisi wale watu nahisi wali sijui walipigana.
Usiniambie mimi ninavyoumwa nayo mambo.
Hey. Yaani nimepita nimemwona dashnine na Samia. Hey. Yaani kupita mimi tu nimesalimia nilivyojibiwa. Ha, sijageuka hata nyuma.
Shogangu ulijibiwa nini tena?
Yaani shosi nilichojibiwa. Nimeambiwa sikusikii.
He? Yaani umemsalimia afu kasema siku sikii. Yeye alijuaje kama kasalimiwa?
Ah. Hey. Ndio hivyo mwanangu, sijaangalia hata nyuma. Ha.
Makubwa, madogo ana nafuu. Kwa shogangu he. Na huyo mwanamke naye kajibuje?
Mwanamke ajibu nini? Hata mwanamke yenyewe nahisi kama wakati wa mibao hata sielewi.
Kwa shogangu pale unaona kuna nini?
Shoga yangu yenyewe mimi naona hana mahusiano yote, hana chochote. Kwanza watu wenyewe hata hawaendani.
Umeona eh?
Hawaendani chochote. Yaani huyo dashnine mwenyewe kuendana na Samia jamani kweli?
Shogangu mimi naona. Maana yule yenyewe naye hapoi. Ila udugu ninavyosikia za chini chini yule jamaa anaonga.
Ai. Yule tena kwa kuonga tena ndo mwenyewe.
Odi odi. Andika.
Naam. Ha? Bwana vipi?
Ah, ndugu yangu.
Mpaka kifyuda nini?
Ah, hamna mwanangu.
Fresh.
Good good. Si unajua hapo nilikuwa na chati chati hapo nini, si unajua?
Au sio?
Yeah. Karibuni ndani.
Ah, hamna baya.
Ah, ila vueni viatu bwana, si unajua usafi.
Basi ndio hivyo nasikia anaonga vibaya.
Kwa kuonga ipo vizuri. Maana yule Samia alivyokuwa anavaa. Hey. Ila mimi naona kama anapotea.
Kama anapotea kapotea udugu. Wewe unaona nini pale? Afu mimi mwenyewe namwangaliaga yule si maindisho wala nini. Anajishaua kumchuna mpaka wa watu. Naye kazidi kidogo kazidi hata yote kwa kujipelekesha.
Ndio.
Mimi mwenyewe nangoja apitie pitie tu hapa.
Lakini kwa kusema kuendana wale hata waendani, atafuta mwingine tu.
Kwenda na jana ndalala yule kwanza yule demo mwenyewe apoi. Apoi kabisa. Akipita hapo yani ndo kama kinyonga tu.
Akipita huko kujitimua timua tena.
Umeona?
Timu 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 timu.
Kitako nakwambia muda wote kimebinyuka mimi ananikera yule.
Wewe unipiti mimi kitako tafikiri nyuki wa kutumwa.
Mimi nataka nimwangaliege tu yule mkaka wake asipitie.
Ionekane sisi wenzie wote tunatembea vizuri. Yeye tena
Unacho wakati yeye mwenzetu anacho.
Hata kama kimeflat mwenzangu lakini nimejaliwa.
Sasa
Kanoga andu kakea andu.
udugu mimi namsubiri yule mkaka wake yule aishaua yule apitie pande hizi aone.
Unamfyeka.
Na mfyeka afu na mimi ndo nitakibinyua nakwambia hata kama sina ndo nitakifanya.
Hey, yani yule dawa moto moto lenyewe mabwana zetu tuangalie vizuri yule yenyewe anapoa unavyodhani.
Anazalilisha jina yule.
Hey.
Anazalilisha jina.
Na Mama Samia nadhani kwa ana dalili hizo. Hana hata dalili hizo hata ana. Jina la Samia jina maalum ameingia yule wazazi wake sio alikuwa ana kazi kuingia jina la Samia.
Shogangu. Shogangu wewe umbe wako mkali. Ukijaga hapa tunakaa hadi saa 10. Subiri nibadilishe nguo humo tufuatane tuondoke. Yaani mimi
Ah, karibuni hapa kukaa ndugu zanguni.
Haya.
Ah, poa. Karibuni, karibuni.
I say. Oh.
Ya. Vijana. Naona mmekuja, kuna habari gani?
Mganga hapa tulirejea kuhusu ile swala letu la siku zile kwamba tuliongea na ule jamaa pale, yule jamaa ule mjeisani ule kaniambia kwamba wewe kidogo ule unaweza ukatufanyia ukatusevu kuhusu mazingira yetu. Kwa hiyo ndo tumekuja hapa mganga.
Sawa, nimewasikia. Mnataka niwasaidie ama mnatakaje?
Ah, kama jinsi unavyotuona sisi. Maana sisi wazee wale wala katika kati, si unajua tena?
Ndio nafahamu.
Ehe. Kwa sasa sisi tumekufuata kuja kutusaidia.
Mnataka niwasaidiaje? Nishirikiane na nyinyi ama mnataka niwasaidie kwa njia ya uganga wangu mimi?
Ah, yaani unataka kutusaidia ni kwa kutumia ni uganga wako. Yaani maana yake dawa kama tukienda kuiba tusionekane, yaani maana yake tusinase kabisa, ni maana yake wewe unataka ndio tusaidie hivyo. Sio kama labda yaani ushirikiane na sisi. Yaani nataka yani maana yake sisi tuje tufanye dawa, tupate dawa, ndio tukafanye mambo yetu.
Aha, nikajua labda kushirikiana na nyinyi nitakwambieni kwa hilo bora muondoke. Kwa hilo tu. Hamna shida, naomba msubirie hapa kama dakika 5 hivi. Naingia ndani hapo, nakuja.
Ah, poa basi.
Chungeni simu yangu.
Kwa sasa sikiliza mwanangu. Unaona? Kwa hapa sisi tupatie hiyo dawa sasa. Unaona? Maana tukienda kule tena, lakini mwanangu sio tena kama labda uko upo na mimi unaongelea mambo. Achana nayo. Umeelewa sijui?
Sasa hapa mwanangu, yani mambo ya kitiki tu. Hapa nyewe mtu anaibiwa mpaka yani mpaka madela nini, yani mpaka akili zao kama tunaweza kuziiba sisi tunaiba.
Hapo nyuma mwanangu hana shida yoyote. Lakini mwanangu sasa hivi mtu atakayejua nywele yani.
Yani hapo wenyewe mtu anaibiwa.
Vijana.
Ah.
Nimekuja vijana. Naomba nishikie. Kwenye kazi yako unatumia jina gani?
Bawizo B.
Ba?
Wizo B.
Na wewe?
Da, mimi kwenye kazi yangu naitwa Sava Mtumbadi.
Aha, sawa Mtumbadi.
Au kwa kukatisha unaweza kaandika tu Sava.
Sawa. Wewe ni Sava Mtumbadi. Sasa nyinyi kazi yenu hapa kwangu imefika.
Yeah.
Na nimeifanya vizuri sana, na maana wenyewe hapa mmeniona. Nilikuwa na uwezo wa kwenda kufanyia kazi chumbani, lakini nataka nithibitishe ukweli mbele yenu. Sasa ninachowaambia katika masharti ya hii dawa nitakayowapa,
Namu.
Yeah.
nahitaji muende mkaibe mchana. Na pia mubebe tochi.
Tochi?
Ya, ni tochi ndio.
Mchana, sasa mchana afu na tochi vipi mganga?
Usibishane na mganga ndugu yangu. Umekuja hapa ili upate usaidizi wa kazi yako.
Ah, sawa sawa.
Nahitaji ufanye kama ninavyokuagiza. Kwa sababu endapo utakapokosea makubwa atakukuta. Nisikilizeni. Bebeni tochi. Na mtapokuwa mnaenda kuiba pia mwe mnaongea. Kwa sababu watu hawatawaona. Sawa? Sasa mimi nawapa dawa. Hii dawa mtaeka, mtapakaa chini ya unyayo wenu mkiwa mnaanza safari ya kutoka hapo kuelekea mnapoenda kufanya hilo tukio.
Ah, sawa mganga.
Nimkabidhi nani kati ya ninyi?
Ah, mimi ndo mkuu.
Sawa.
Na pia mganga sio kama yani ile hapo kama jina langu yani maana yake kwenye kazi yangu. Ila mimi mwenyewe mtaani yani naitwa Mabeseni, ila kwenye kazi ndio naitwa Bawizo.
Hai, imeisha hiyo ndugu yangu, hamna shida.
Kwa hilo tu hamna shida.
Sijali.
Ah, si mganga tunatoka hapa.
Karibuni tena siku nyingine.
Poa, shukrani.
Ah, asante.
Sawa.
Kwa mganga umesema chini unyayo eh?
Ya, yani ni chini ya unyayo unapakaa miguu yako miwili yote na unaanza kutembea. Na msikose sana kubeba tochi.
Ah.
Na msikose kuongea. Ni lazima.
Ah, sawa mganga.
Au sio?
Hana shida ulimesha lo.
Ah, zingatieni maokoto.
Ah.